Gilly Bonny Online TV.
Tunisia wakikaribishwa na Monastir. Wote wamepoteza, huyu anapoteza kwa goli 1-0, huyu anapoteza kwa goli 2-0. Tuko na top scorer wa muda wote Ahmed Abdallah, atazungumza kile ambacho amekiona, wapi wamekosea vilabu vyetu, nini warekebishe. Wanarejea hapa na majanti wakubwa Afrika, Simba dhidi ya Raja Casablanca, Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tuko na top scorer. Top scorer, mambo vipi mzee?
Bana fresh, mambo vipi bro?
Wema.
Alhamdulillah.
Naona timu zetu tunaweza tukasema tuna bahati, maandalizi ama tumekutana na vigingi kweli kweli.
Sio kwamba hatuna bahati, hauwezi ukawa umeipoteza bahati siku moja, tuna wakati una siku tano ambazo ziko mbele yako. Nafikiri hesabu za kuanza mguu ambao tumeingia nao kuwa mzuri sana, na kwa bahati nzuri au mbaya tumecheza mechi hizi za kimataifa, tumetoka nje, tumeanza ugenini na sasa tunarejea katika mechi nyingine ambazo tutacheza nyumbani. Sehemu ambayo unakosea siku zote, mpinzani ndio ambao wanaitumia na kukuadhibu. Na mara zote nimekuwa nikisema kwenye michuano hii ya kimataifa ni michuano ambayo zinahitajika hesabu nyingi sana na yanahitajika pia malengo. Wakati unahitaji malengo pia utahitaji priority. Ni vitu gani unavihitaji kwanza kabla ya kuangalia mambo yote in general. Na nafikiri wapinzani ambao wanakutana na timu zetu hayo mambo wameyapangilia. Wanajua nini hasa ambacho wanakitaka. Na ndio maana ukitazama mechi ya Simba alafu ukaja ukaitazama mechi ya Yanga ni kama zinawiana. Zinawiana wapi? Wapinzani wao walitaka kufunga hesabu mapema. Yaani walitaka kupata magoli ya mapema kwa sababu zinatafutwa alama tatu, sio idadi kubwa ya magoli, watulie, wacheze mpira wakiwa comfortable, na ndicho ambacho walifanikiwa. Wamefungwa ndani ya dakika 20 za mwanzo, Simba na Yanga, sijui umeelewa. Kwa hivyo nafikiri malengo, priority, hesabu ambazo wamekuwa wakizipiga ni za michuano ya kimataifa. Usitegemee ukikosa nafasi ulizozipata ndani ya dakika 45 pengine utapata dakika 45 za kipindi cha pili. Mwenzako anakuja na hesabu nyingine kabisa. Tuucheze mpira, kama utaucheza wewe basi kaa nao, wakati mimi nikiwa compact tunamaliza mchezo nikiwa salama kabisa. Kwa hivyo licha ya kupata mabao wapinzani wa Simba na Yanga, lakini wamehakikisha pia hawaruhusu nyavu zao kutikisika.
Tuangalie Simba ambao wameanza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Horoya. Wengi wanatafsiri kama ilikuwa ni mechi ya Simba iliyopotea kwenye mikono yao kutokana na walitengeneza nafasi nyingi sana kuliko Horoya. Unaitafsiri vipi na unaungana nao vipi watu ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni mechi ya Simba isipokuwa tu imeteleza?
Nafikiri ukisema ilikuwa mechi ya Simba unakosea. Either utakuwa ulikuwa unaangalia mechi ukiitazama Simba peke yake. Na ukiitazama Simba peke yake utakuwa unakosea kwa sababu walikuwa na Horoya uwanjani. Nafasi ambazo Simba walizipata na Horoya walizipata nafasi ambazo hawakuzitumia. Ina maana kwa mechi kama ile tungeweza kushuhudia hata jumla ya magoli 5. Inawezekana Simba angefunga matatu au mawili au moja na Horoya angepata nafasi ya kufunga magoli mengi. Nafikiri nafasi huwa zinapotea, lakini unazitumia nafasi wakati gani? Unazitumia nafasi wakati uko nyuma ama unazitumia nafasi wakati mchezo uko level, kwa maana ya bila bila. Faida kubwa ya Horoya walizitumia nafasi ama walitumia nafasi ambapo wakati timu zote mbili zinatafuta mabao. Baada ya kutumia nafasi yao, kilichotokea pale ni ile papara. Sasa na siku zote timu zote duniani unapokuwa nyuma unahitaji goli, unahitaji matokeo. Kuna wakati unataka kupush zaidi, kuna wakati unacheza ukiwa under pressure, unahitaji goli. Ukishacheza chini ya shinikizo lazima utakosa utulivu, na ndicho ambacho kilitokea. John Raphael Bocco ni mchezaji ambaye hadaiwi kabisa kwa soka la Tanzania, hana deni lolote. John Raphael Bocco amefunga magoli ya kila aina, na hata yeye mwenyewe unaweza ukamuuliza sasa hivi ilikuwaje ukakosa ile goli, ashindwe kuelewa ilikuwaje akakosa, ila ni pengine alikuwa anataka kufanya vitu vingi, alikuwa anafikiria nifanye nini zaidi, kwa sababu tayari timu iko chini ya pressure kubwa sana ya kutaka kusawazisha, sijui umeelewa. Hivyo nafikiri kikubwa siku zote, kama unapata fursa ya kutengeneza nafasi kwenye michuano ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, hivyo hivyo unatakiwa kuzitumia. Leo unasema unahesabu Simba amepoteza nafasi tatu. Ingepata tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi. Sijui unaelewa? Kwa hivyo ni nafasi tu unazozitumia. Sasa kama timu haitengenezi nafasi, hilo ni tatizo. Nafikiri kuna room kubwa sana ya kuja kurekebisha. Hata ukimsikiza Robertinho anachokisema, kilichopungua hasa katika kipindi cha kwanza, kwa sababu anaamini alitawala kipindi cha pili, Wakati Horoya wakitawala kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni ubunifu. Na of course unapokwenda ugenini siku zote lazima ujihami kwa sababu ya historia ya timu hizi za nyumbani. Wanafungwa magoli mengi sana wakiwa ugenini. Walichokifanya Robertinho ni kujihami kwa kuanza na viungo watatu. Sawadogo, Mzamiru na alikuwepo pale Kanuti. Sio kosa kabisa. Lakini kama kocha, mchezo unavyozidi kwenda, unavyozidi kuendelea kwenda, dakika zinavyozidi kwenda, unausoma, unaweza ukafanya mabadiliko ya kimbinu ambayo alifanikiwa pia kuyafanya. Ndio huyo Rafael Boko tunamzungumza, ndio ambaye alileta purukushani na akakosa nafasi za magoli. Kwa hivyo inaonyesha ni jinsi gani Robertinho ana uwezo wa kusoma mchezo na anafahamu nifanye mabadiliko wakati gani. Kwa hivyo kamuingiza Boko, akamuingiza Kibu Dennis, lakini pia akamuingiza Moses Phiri ambaye huwezi kumtazama sana kwa sababu bado hana fitness. Ametoka kwenye kuuguza majeraha. Nafikiri alikuwa na nafasi zaidi, bado ana nafasi ya kucheza michezo mingi zaidi. Kwa hivyo ni hivyo, ni jinsi ya kufanya implementation ya mbinu ambazo umezipanga kwenda kukabiliana na mpinzani wako.
Simba licha kuwa wamepoteza kwenye mchezo, lakini mashabiki wao bado wana imani kubwa sana kwa Mkapa toki mtu ni wembe ule ule kama ambao wanavyosema afisa habari wao. Wanakuja kucheza na Raja Casablanca ambaye mechi ya kwanza yeye amefunga goli 5 nyumbani kwake dhidi ya Vipers. Unatafsiri ama unaenda kuona ni mchezo wa namna gani? Kwa sababu Simba amekuwa na historia nzuri sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Licha ya kuwa na historia nzuri katika uwanja wa Mkapa, lakini pia kuna nyakati walipoteza na wakashtuka. Kumbe tu kuwa nyumbani haitoshi, kuwa na mashabiki wengi haitoshi, ni jinsi ambavyo umejiandaa kukabiliana na mpinzani wako. Na hivyo wanavyokwenda kucheza na Raja Casablanca, ndipo ambapo linakuja tatizo lingine kubwa zaidi. Unakutana na Raja ambaye ameanza vizuri tena kwa kishindo, ushindi mnono mabao 5, anakuja kucheza mechi ya pili na wewe tayari umepoteza, unahitaji ushindi. Kwa kuna la kwanza, unahitaji ushindi wa kwanza ama kuondoka na alama, lakini mpinzani wako anataka kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kushinda mapema na kupiga hesabu zake sawa sawa. Nafikiri kusema tu kwa Mkapa hatoki mtu haitoshi, na tusiendelee kudanganyana. Of course wasemaji wanazungumza na viongozi wanazungumza kuaminisha mashabiki tulipofikia, lakini bado tuna nafasi kubwa sana ya kuwa na tahadhari kubwa na kutokuwa na maneno mengi ya kujiaminisha kwamba kwa Mkapa hatoki, kwa sababu haya maneno yanayozungumzwa siku zote nakwambia huwa yanafika hata kwenye timu. Sasa maneno yanaweza yakafika kwenye timu wakati timu iko tayari kukabiliana ama haiko tayari. Kwa maana gani? Una kikosi cha aina gani? Kikosi cha Simba cha sasa hivi, to be honest, sio kile ambacho kilifanya vizuri mpaka hatua ya robo finali kwenye michuano ya mabingwa, unakumbuka? Kwa hivyo nafikiri mazingira ya sasa hayatoshi kuchagizwa peke yake na slogans, sijui misemo, atoki mtu na vitu kama hivyo. Sisi tunataka kabumbu lipigwe uwanjani. Unacheza nyumbani, unakutana na mpinzani Raja Casablanca, umejiandaa vipi? Benchi la ufundi la kwenda kukabiliana vipi na mpinzani? Hicho ndicho ambacho kinawezesha Simba ama kitawafanya Simba kuondoka na alama.
Tukiangalia kwenye mzunguko huu wa kwanza, timu zote zimeshinda nyumbani kwao. Kasoro timu moja tu, Petro Atletico di Rwanda, hao ndio walitoa sare. Hii inatoa tafsiri gani na ugumu wa mashindano wa namna gani?
Soka la Afrika limekuwa hivi, na kwa bahati mbaya tayari imeshakaa katika akili zetu. Kabla hujaingia uwanjani ugenini, una nafasi kubwa sana ya kupoteza, na mpinzani ama mwenyeji huwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Ndio imekuwa hivyo, na ni mazingira ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi. Timu inayocheza nyumbani inakuwa na favor pengine kwa sababu ya mazingira ambayo wameyatengeneza, ambayo yapo nyuma ya pazia tu ya jui, lakini hali ya hewa, wewe unacheza na mpinzani ambaye anatoka kwenye nchi ya joto, kwa sababu una nafasi ya kupanga muda, basi utampangia wakati wa baridi kali, sijui umeelewa. Unampangia mtu kucheza kwenye joto kali kwa sababu unajua anatoka nchi ya baridi kali. Kwa hivyo ni mazingira, kuna vitu vingi sana vinafanywa nje ya uwanja kabla ya mchezo wenyewe kuchezwa ambavyo vinaweza vikaiaminisha timu kufanya vizuri, lakini vika discourage timu pinzani kwenda kufanya vibaya. Sijui kwa sababu kwa mechi hizi ambazo wamecheza Horoya na dhidi ya Horoya na Monastir, Yanga wamecheza, bado hatujasikia kama kulikuwa kuna figisu. Labda zinaweza zikaja baadaye kwamba oh, kulikuwa kuna moja mbili, lakini kuna wakati mwingine kuna haya, unaona haya, bwana tumepoteza, tumepigwa uwanjani hadharani, watu walikuwa wanaona uwezo pengine jinsi ambavyo tuli approach mchezo na vitu kama hivyo. Hivyo mazingira ya kwa Mkapa yajengwe na uwezo wa kile ambacho kitafanyika uwanjani.
Wachane na mambo ya historia.
Mambo ya historia bwana siku hizi hayapo, ila tukitaka kwenda kiafrika Afrika, twende tu kwa Mkapa toki mtu hatatoka kweli, kwa sababu tu una ile fear factor ya kuogopeka kwamba hapa unakuwa mkali zaidi, lakini kwa nini usiwe hatari kila sehemu? Kwa nini usiwe hatari kila eneo? Kwa maana nasema sio tatizo la Tanzania, ni tatizo la Afrika nzima, na linaweza lisiwe tatizo pia, ni advantage. Wewe si umeshinda nyumbani kwenu, wacha na mimi nishinde, kwa sababu ukishinda nyumbani kuna mechi tatu, pointi 9. Pointi 9 sio mchezo. Kwa hivyo kama unavyosema wewe, Petro ameshindwa kuondoka na alama zote nyumbani, amejiweka kwenye mazingira magumu, anakwenda ugenini, atakutana na kitu gani? Itategemea na uwezo anakuwa nao.
Sawa. Turejee kwa Young Africans. Walianza na big screen kubwa sana pale katika HQ yao. Walitaka kuifanya ionekane mechi ya, yani ni mechi ya kimataifa na wali
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.